Toka East Africa Radio.
Ndiyo.
Kubwa mheshimiwa, tulikuwa tunataka tufahamu umepokea barua ya Nyalandu kusema kwamba yeye sasa anaachia ngazi ya ubunge.
Ah, bwana Mateo, wewe simuulize huyo huyo mwenyewe.
Nyalandu amesema kwamba yeye amekuletea, tulikuwa tunataka tuconfirm kama kweli barua imeshafika mezani kwako.
Kakwambia yuko wapi?
Amesema akiwa Arusha.
Mimi nakaa Arusha.
Amesema alikuandikia barua asubuhi.
Barua ya asubuhi ya mtu aliyoko Arusha na mimi niliyoko Dodoma, wapi na?
Kwa hiyo kwa maana hiyo Nyalandu hajakuandikia wewe barua yoyote ile ya kusema kwamba tayari anajiondoa katika kiti cha ubunge.
Sasa mbona unaniwekea maneno mdomoni?
Kwa sababu umesema hujapokea barua, yani yeye amesema yuko Arusha na wewe uko Dodoma. Means kwamba haujaonana naye na hajaja ofisini kwako.
Yaani mimi sijui chochote kinachohusu Nyalandu, jibu langu yani sijui chochote.
Asante sana, mimi nikushukuru sana spika wa bunge. Sasa wako kwa wabunge kama hivyo wanatoa matamko hapo, kumbe mezani kwako hawajafika. Nini unataka kuwaambia?
Waache kuwashwawashwa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Spika kwanza mwenyewe unampelekea spika, halafu ndio unaanza maneno mengine. Vinginevyo unakuwa ni umbea.
Sawa, nikushukuru sana, asante sana na kazi njema.
Haya.